Wewe mama ushafika hapa mara ngapi?
Mie nishafika hapa mara ine, ndio ya mara ine.
Ha. Ni kweli? Ifo ufike mara miliari hata. Juu imani yako ishapanda. Imani yako ipande. Usikie neno sana mpaka ilete imani. Imani inakuja kwa kusikia neno. Unaingia mkanisa gani?
Mimi naingia kanisa Mlima Ukombozi.
CEPAC.
Hapana, haiko CEPAC.
Ni hivi ya madini maporo.
Ni hii Eglise de Reveil tu.
Bana sema hivi ya macho yako.
Macho yangu ilifunganaka tu sionaki.
Bwana wako akakimbia.
Alibakia kule ku village.
Ulikia kujua kombe macho.
Nilikuyaka huku baniombe.
Wapi?
Huku kwenye kuko bafanya kazi ya Mungu.
Huku wapi?
Mie niko gallery.
Bukavu fasi gani? Amani tia mpatia. Sasa abe biko na kuyakuya hapa kila siku bakie sai sai waone one. Na tujua wanaenda na wanatoka wanajua ku village. Ukiona unarudia ku village. Ukiona unarudia. Sijue.
Sana baba.
Enda kwanza ikali.
Tatumika tu kazi, tutakuwa tu tuna.
Kule ku village kama tena tangaza Yesu sebo. Me abaende tangaza narudia tafuta mashamba na babwana. Babwana wengine mka 6. Jani mimi nasema saa 6 tate. Mzee, wewe nani? Wewe mwako unaona. Jani mimi nasema ka 6. Ushakunywa ka 6? Eh. Ushakunywa pombe ya kienyeji?
Mie
Ah. Ukisema bongo pale ndio ikala. Parce que mimi najua wanasema bongo.
haiko bongo nilishakunywa.
Njoo ulikuwa unakunywa tu akosi.
Nilikuwa kunya libondo, sasa yakana nilikuwa kunya libondo.
Eh. Sasa unapona ndio rudilia libondo na libondo.
Siweze tena nilishakatala.
Si ulikuwa unaikunywa na uko na macho iko.
Nilikuwa kunya na macho lakini nilishaikatala, sitaikunyaka tena na sitarudilia.
Sasa mwenyewe na macho hapendi tafuta Yesu, iko tafuta uponyaji. Avo uponyaji ifo kupokea Yesu kwanza. Kwa rafiki wa Yesu unasikiza neno lake. Uko unaona tu giza.
Giza tu.
Acha tu kwanza uone tu basi mweupe basi kwanza. Ikuwe basi mweupe tu kwanza basi. Tia mikono tu. Na mikono nao utatia. Humu uko nini? Nini iko humu? Eh?
Nilikuwa na mshwara tu ya wenyewe na panguza tu na maji.
Si mashara yetu tunaweza kukamatisha hiyo. Tia mikono mzuri. Hii mikono ni alama ya kushindwa kwa Yesu. Unasikia? Unasema Yesu iko sawa, unasema all me au kusarenda mwangalie njoo kuna sense ya bien. Nikusema mtu anasarenda ni kusema ni siko kitu. Unasikia? Iforo yako nayo ikwe vipi? Bo. Tafuta maya nawe macho. Tia hapa, tia udongo kidogo chini hapa. Funga macho. Huyu mimi nasema aone mwangaza. Hapana kuona bien sana jua watu. Aone kadiri ya mapenzi ya Mungu. Akipenda naona bien. Akipenda naona mwangaza tu. Jehova Nisi namwombea huyu, natengeneza macho yake. Yesu Kristo, fanya mapenzi yako, nimefanya kama ulivyofanya kwa yule mama, ule mzee ambaye mwambia anawe kwenye kisima holy. Mai kwa pia tanao. Mai ya mingi. Yako yote taishio. Yako mai. Nani yake? Sasa sioni kwa sababu kwa shongozwa na roho. Kana katoto ya mai. Usimalize mai yake yote wewe. Mama, hautaona tena giza.
Asante.
Unaona nuru kwa sababu Yesu ni nuru ya ulimwengu. Nawa sasa tuangalie. Holy Spirit. Nawa vizuri. Holy Spirit. Fungula macho uangalie unaona nini? Fungula sa macho. Unaona nini? Shangilia Yesu kwanza kabla hapo. Hakutakuwa na upofu katika maisha yako.
Hapa hivi na tosha giza katika maisha yako. Mama unachanganyikiwa, tuambie vile unaona.
Asante.
Eh?
Niko naona kamwangaze na kuya.
Mwangaza inakuya.
Kamwangaze.
Shangilia Yesu ndio nilisema. Macho yake yalikuwa yanafungana hivi. Inafunguka kwanza. Enda sekala nafasi yako, vingine vinafuata après. Watu biko wanashangala kwa tumie mtu leo angalie maakso za watu. Ora bashata. Anaenda kala yeye peke fasi yake yenyewe. Ona. Yeye peke hakuna wanamungusa na anaikala kukiti. Shangilia Yesu vizuri. Kipofu ule anaona, Yesu anamuonesha. Ora bala baba baba shete. Yesu anafungua macho ya kipofu. Anatembea mwenyewe. Anatembea mwenyewe. Ora baba baba. Kwa nikubariki, usikuwepo na giza katika maisha yako. Shangilia vizuri Yesu, makofi mazuri. Amen, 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 amen. Hallelujah. Tukae kwanza. Wagonjwa tukae. Tukae wagonjwa. Tutawaombea baadaye. Mama yetu anajazwa, alikuwa anaona mwalimu leta.